Makubaliano na kutokana na wewe unavyojiweka. Sio, nielewa?
Ndio.
Of course.
Hela yako kubwa kuweza kuipokea ni bei gani kwenye kazi hii ya video vixen?
Mimi sikumbuki kwa sababu ilikuwa ni kitambo sana. Na nilifanyaga video sijui mbili, sijui.
Ilikuwa ni kwa hiyo mpaka leo.
Sijaifanyaga tena.
Nilishai kumuona video vixen mmoja alisema kwamba alilipwa shilingi milioni ngapi? Arobaini 40, sijui 40, sijui 30. Nikasema yo, hivi kweli ndio imefikia hatua hii jamani, hao ndio tunapigana kamba jamani.
Kujikweza tu mwana nilikuwa na milioni wewe msanii mwenyewe ashuti video milioni 2.
Ni kujikweza. Alafu yeye aje akupe milioni 40.
Alafu wewe akupe milioni 40 hivi kweli?
Hii inakuwa sio kweli.
Hapana, virungu hivyo.
Sawa. Amber wewe ni mama, lakini pia ni msanii.
Yeah.
Tumeona ndugu yetu bana Gigy mashallah ameweza kuingia kwenye ndoa, tena mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Yeah. Yeah.
Kwako wewe imekaaje? Kwa sababu tayari una mtoto na watoto nini, familia,
Yaani kwangu mikaaje kivipi sijakuelewa.
kwenye upande wa ndoa.
Kwa hiyo kiolewa lazima mimi niolewe.
Nazungumzia ni kwamba ikitokea una mpango na malengo yote,
Ikitokea itatokea kwa sababu mimi ni msichana.
lakini hayo malengo unayo.
Malengo kwamba mimi ndo ndio ya.
Malengo ya kuingia kwenye ndoa.
Uingie kwenye ndoa ndugu yangu.
Ikitokea kwamba mimi nahitajika kuingia kwenye ndoa nitaingia. Ndoa sio mimi naitaka, ndoa mwanaume ndoa naitaka.
Na uko tayari.
Yes, ndo fact ambayo ulikuwa unaiongea mdogo wangu.
Of course, yani kwamba mimi ni forced niolewe kwa vile fulani kaolewa, hapana bwana.
Yeah.
Kwa mimi ikitokea inshallah basi nitaolewa.
Na uko tayari.
Isipotokea basi yote ni mipango ya Mungu.
Yeah. Mbali na muziki ni kitu gani ambacho unakifanya?
Mbali na muziki mimi ni mkulima. Nalima mchele, mboga mboga.
Amber unalima. Amber,
Halo.
Unalima nini?
Amber unalima.
Mchicha, matembele, mboga mboga.
Unalima wapi? Kwa hiyo mbali na muziki Amber bado ni mkulima. Like serious.
Haki Mungu atujalie, hapana bwana.
Au ndo unataka ufanye mpango kuingia kwenye kilimo? Kwa sababu siku hizi kilimo sio mpaka uingie shambani, hapana.
Of course, nitafanya mpango, nitaingia tu kwenye kilimo sababu naona kilimo bwana kina faida sana.
Unaweza uka Okay. Kwa hiyo hapa ni kwamba ni biashara gani watu ambao wanaweza kuhisi hatuijui kutoka kwako, ndio hiyo kilimo tuseme.
Kilimo.
Mimi napenda sana masuala ya kilimo, masuala ya nini, napenda sana.
Okay. Ulishawahi kufilisika au kukaa mtaani kwako siku kwa umekosa hela kabisa hata ya kula?
Of course.
Watu wengi wanaamini kwamba maselebu kama nyinyi huaga eti kwamba hamna hicho kitu.
Hapana, hapana, hamna hicho kitu. Sisi ni binadamu pia kama wao.
Kama binadamu wengine, yeah.
Yaani mimi ni mtu kama wewe, sema tu ufanyaji wetu wa kazi ni utafutaji ni tofauti.
Ni tofauti, yeah.
Of course kuna siku hata 100 huna sasa ndio shika simu yako na
Nafanyeje hapa na mwanza nani hapa hivi?
Inatokea bwana, inatokea ngoma soma na moyo mara mbili.
Okay. Na ulishia kufake maisha?
Of course chai kufake. Sina 100 afu naingia sehemu kama ninayo.
Na sasa hivi unaishije maisha yako? Yaani kwamba kwa sasa hivi, zamani mle sio labda ulikuwa una fake, lakini kwa sasa hivi pia still bado una
Kuna baadhi ya vitu siwezi kufake, lakini kuna baadhi ya vitu ndani lazima ni fake.
kama vipi?
Yaani kuna baadhi tu ya vitu kama binadamu bana kufeki kupo. Of course.
Lazima tu yani. Ndio ule msemo ambao unasema fake it until you get it, si ndio?
Of course kufeki lazima.
Sema wasanii wengi wa Bongo huwa wana complain na mashabiki wasema wasanii bana wana fake sana life, lakini dakika za mwisho hapo akiumwa bana unakuta wanakuja huku mtandaoni wanaomba.
Hiyo ni kawaida jamani, kila mtu lazima aflex kwa namna yake. Yaani kumchangia mtu akipata tatizo, hiyo sio shida yako wewe.
Ndio.
Wewe fanya kitu ambacho yeye anakifanya kama ni shabiki yangu, wewe angalia kitu ambacho anakifanya kwa muda huo.
Ndio.
Huwezi kunijaji eti baadaye sio nini, hapana. Sisi ni binadamu pia.
Kwani kwenye muziki kuna shetani gani?
Mimi sijui kama kuna shetani kumbe.
Kwa sababu nakumbuka kauli ya Vanessa alisema kwamba sababu yeye kuweza kuacha muziki ni kwamba kuna ushetani mwingi sana kwenye masuala ya muziki, ndio maana ameamua kuacha. Na hizi kauli niliona watu wengi sana maarufu waliweza kumsupport kauli ambayo alikuwa anazungumza dada yetu Vanessa, umeelewa? Na mimi nikasema kwa sababu pia ni mtoto wa kike.
Shetani mwingi yani kufanya labda majaribu na nini na nini.
Yes.
Vitu vipo.
Yeye kazungumzia kwa nafasi yake kama mtoto wa kike.
Of course labda hivyo mimi, lakini ushetani sijauona kwa upande wangu.
Hujauona.
Siwezi kusema uongo.
Na ni tukio gani kubwa ambalo limeshawahi kutokea kwenye tasnia yako ya muziki ambalo unasema hili sitakuja kulisahau?
Matukio ni mengi hata mengine siyakumbuki.
Moja kubwa.
Yaani rahaje yani.
Yaani ambalo limekukata. Yaani kwamba ni changamoto. Maybe let's say kuna issue ambayo ulikuwa unajaribu kuitaka lakini umeenda sehemu fulani kuforce, mtu akahitaji labda tuseme rushwa ya ngono au mwingine anataka kutumie kwa namna fulani.
Mimi kwa kweli hiyo swali sikumbuki na mimi sijawahi kukutana na hivyo vitu.
Kabisa? Kwa hiyo kila utakapoingia Amber wewe fresh tu kinyamwezi tunaondoka.
Yaani kuna changamoto lakini sio mtu eti kunitaka, labda na mimi nimtake yeye au tutakane.
Ndio.
Lakini kusema eti mtu anataka kitu fulani hapana.
Ndio.
Tushakuwa watu wazima kudanganyana tuache. Mambo ya kusema eti mtu kanini eti sijui ngono sijui kanitaka ili anifanyie kitu fulani, hapo tunakuwa ni makubaliano.
Ndio.
Kama unaona urahisi, unafanya kwa jamani, wewe si unatafuta maisha bwana.
Okay.
Kabisa.
Yes, na kwenye mahusiano ushawahi kupigwa?
Kupigwa makofi hapo.
Yaani kupigwa, unapigwa kama mtu unakuta mwanamke anapigwa na mume wake. Wewe ushawahi kupata kichapo?
Hey, of course.
Ilikuwaje?
Si nilipigwa tu.
Yaani tueleze kitu ambapo labda ulikuwa umechelewa kurudi.
Yaani kwenye mapenzi unajua kuna kupishana kauli, kuna kile vitu kama hivyo ni kawaida. Kwa hiyo kupigwa ni jambo la kawaida.
Kwani wewe ni mkorofi?
Ukinikorofisha? Yeah, of course.
Okay.
Na mwanaume akikuhitaji, wewe awe na vigezo gani labda? Una vigezo gani ambavyo huyu bwana namfahamu?
Mimi kwa umri wangu ulipofikia sasa hivi mimi naenda 30. Kwa hiyo yani uniambie eti nahitaji vigezo. Yaani tukikaa tukiona tunaelewana tuna nini tunaishi. Sisi nataka mrefu sijui mwembamba tu, hapana, huo ni utoto.
Na tunaambiwa kwamba wanawake ni jeshi kubwa ambalo linasaidiana. Nyinyi kama waimbaji, ikitokea jambo labda mtu fulani amepata changamoto, mnakuwa mna organize na mnaweza kumsaidia?
Of course hiyo ni kawaida kusaidiana kwa sababu hata mimi nikipata changamoto ina maana lazima nisaidiwe.
Ushaipata changamoto na wasanii wa kike wakaja kukusaidia? Hata mmoja unamkumbuka?
Itatokea kwa sababu mimi ni binadamu.
Unahisi umoja wa wadada ambao wanaimba Bongo Flava, wana umoja huo, wana kitu kama hiko?
Of course watu wana moyo mbona?
Tuambie hata mmoja hata wawili.
Yaani wataja?
Yes. Unahisi kwamba huyu bwana nikipata changamoto wa kwanza kuniface ni huyu.
Yaani mimi wa kwanza kumface?
Wewe hapo kukuface wewe.
Yaani yeye akipata changamoto wa kwanza kumface ni
Yaani wewe ukipata changamoto, msanii mwenzako unahisi kwamba huyu bwana ni Lulu Diva.
Lulu Diva.
Kwa nini Diva? Ana
Si ndio, yani wewe umeniuliza kwamba ni mtu gani, ni Lulu Diva.
Yes, Lulu Diva. Umemchagua Lulu Diva kwa sababu ni mtu ambaye unahisi kwamba ni rahisi kukusaidia.
Of course, ambaye mimi niko karibu naye.
Okay.
Yeah, of course.
Sawa.
Na ni Mnyamwezi sana. Diva ni mmoja kati ya watu ambao mnasaidizana?
Of course.
Yeah, man.